Naam, mtazamaji wa ACTV, mimi ni Samuel Thomas na hapa ni katika kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Bonde la Faraja. Kanisa hili liko hapa katika eneo hili la Kigamboni, ni pembezoni tu mwa kivuka tu na kile kivuko pale feli. Kanisa hili liko tu maeneo ya hapa jirani. Kanisa hili liko chini ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Komba ambaye yuko pembeni yangu na tunakwenda kuzungumza naye tuambie kuhusiana na ibada ya siku hii ya leo. Lakini cha ajabu kubwa ni kwamba kanisa hili lina muda mfupi sana, lina miaka 5 tu, lakini mafanikio ni makubwa sana. Kama ambavyo umefuatilia ibada kwa siku hii ya leo, tulikuwa mbashara kabisa tangu asubuhi na hadi majira haya ibada imekwisha malizika. Tumekwisha kuzungumza na baadhi ya washirika ambao walikuwa katika ibada ya siku ya leo, na sasa tunazungumza na mchungaji kiongozi atuambie mafanikio haya makubwa ndani ya miaka 5. Watu ni wengi, jengo kama ulivyoona, lakini pia amefanya mafanikio makubwa ikiwa ni pamoja na kufungua makanisa, kuzaa wachungaji na kufungua matawi katika maeneo mbalimbali ya taifa hili la Tanzania, ikiwa ni pamoja na hapa Dar es Salaam, lakini pia na mikoa mingine hapa Tanzania. Mchungaji, Bwana asifiwe.
Amina.
Kutoka Sahara mpaka hapa Kigamboni.
Ya, kutoka Sahara kwa Askofu Geoffrey Masawe, kanisa la Neema na Nguvu mpaka Bonde la Faraja Feri Kigamboni.
Ni muda mfupi sana, miaka 5 ni miaka michache sana, lakini tumeshuhudia mamia ya washirika katika kanisa hili siku hii ya leo. Nini siri hapo?
Kwanza kabisa siri ni Mungu ndio mwenye hii kazi, lakini pili pia kuna mbeba maono ambaye Mungu alimpa neema ya kuona eneo hili, askofu wetu baba yetu Geoffrey Masawe wa kanisa la TAG Sahara ndiyo ambaye ni mwanzilishi wa kanisa hili, mimi nikiwa kama msaidizi wake. Tunamshukuru Mungu alimtumia yeye na kazi hii iko hivi ilivyo. Kwa hiyo hakuna siri nyingine zaidi ya Mungu na mtu wake ambaye ni mchungaji wetu Geoffrey Masawe. Yeah.
Naam, hili ni tunda la Dr. Geoffrey Masawe wa kanisa la TAG Sahara pale Mabibo jijini Dar es Salaam. Ni tawi lake, na kama ambavyo zungumza, moja ya asili kubwa ni yale ambayo yanafanyika kule na haya ndio yanayofanyika pia mahali hapa. Mchungaji, tupitishe kidogo ujio wako mahali hapa, miaka hii 5, mafanikio makubwa, tupitishe kidogo, karibu.
Tumeanza huduma mahali hapa mwaka 2020 nikiwa mchungaji kutokea kanisa la TAG Sahara. Tunamshukuru Mungu, tulianza kwa kidogo, lakini Mungu ameendelea kutuongoza na kutuongeza mpaka sasa na mafanikio yote haya. Kwanza ni mshukuru Askofu Masawe. Mungu akubariki baba. Haya yote ni matokeo ya utumishi wako, matokeo ya kazi unayoifanya, kazi nzuri unayoifanya hapo Sahara na kwa maeneo mengine yanayozunguka Sahara. Kwa hiyo mafanikio haya yamekuja kwa sababu ni wewe Mungu ametusaidia na kuwa hivi tulivyo leo. Lakini tumefanikiwa kwa miaka 5 kuwa na kanisa hili linalokuwa kila siku, lakini pia Mungu ametusaidia kufungua matawi matano. Tawi la kwanza liko Cheka na kanisa linaenda vizuri, linaitwa City Harvest. Tawi la pili liko Tanga, tawi la tatu liko Dege, tawi la nne liko Chalinze na tawi lingine la tano liko Songea pale Mkuzo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa miaka 5 tuna matawi matano na kanisa limekuwa na linaendelea kukua. Yote haya sifa na utukufu ni Mungu, sio Komba amefanya, sio mtu amefanya, ila sisi tumetumiwa kama vyombo tu na tunatumiwa na tuko tayari kutumiwa na Mungu kwa ajili ya kazi hii zaidi kwa ukubwa.
Kama ulivyosikia, miaka 5, makanisa matano, lakini pia na mafanikio mengine mengi tu ambayo yamepatikana katika kanisa hili la TAG Bonde la Faraja hapa Kigamboni jijini Dar es Salaam. Vipi kwa upande wa washirika, watoto na watu wazima kwa ujumla wake, idadi ikoje na mafanikio mengine ambayo pengine mtazamaji angetamani kuyafahamu kupitia wewe?
Zaidi ya 300 washirika wapo na tuna watoto hawawezi kufika 50, tunao wachache, lakini Mungu ametusaidia sana. Tunaendelea na kujenga hili kanisa na kuliimarisha. Kwa hiyo Mungu ametusaidia, na washirika wa kanisa hili asilimia 99 ni wanafunzi wa vyuo vyote vya hapa mjini, ukianza na IFM, Mwalimu Nyerere, DIT, DMI, Utumishi na CBE. Kwa hiyo vyuo ambavyo viko mjini wanafunzi wake wote wanapatikana hapa, na wameshatoka wanafunzi wengi sana Wameenea nchi nzima. Kwa hiyo kanisa la TAG Bonde la Faraja lina uwezo wa kumpata mshirika waliopita hapa kutoka mkoa wowote Tanzania. Ni kanisa lililoenea kwa kulea hawa wanafunzi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa neema hiyo ya kipekee.
Mtazamaji, mchungaji Komba licha ya kwamba ni mchungaji kiongozi wa kanisa hili la hapa Bonde la Faraja hapa Kigamboni, lakini pia ndiye ni katibu huyu, ndiye mtendaji huyu wa section hii. Pengine tu kwa kuhitimisha, yuko mtazamaji ambaye anakutazama sasa, yuko nje ya Dar es Salaam, yuko nje ya Kigamboni na pengine angetamani kuwa mmoja wa washirika wa kanisa lako hapa Kigamboni, lakini pia nini ushauri wako? Wako wachungaji vijana kama wewe, lakini wao wamewekeza zaidi kwenye mafanikio yao binafsi kwanza, lakini wewe umewekeza kwanza katika nyumba ya Mungu, umefungua makanisa matano. Nini ushauri wako kwao?
Ushauri wangu kwa ninyi ambao ni wachungaji wenzangu vijana, tufanye kazi ya aliyetutuma, tushughulikie kwanza ule wito ambao Mungu ametuita nao. Katika wito ambao Mungu ametuita nao, Mungu atatubariki, atatuinua. Kwa hiyo mimi naamini sana kwenye kufanya kazi ya Mungu kwanza, mengine yale Mungu atatusumbukia. Kwa hiyo nikukaribishe kijana mwenzangu ambaye unatumika kama mimi ninavyotumika, fanya kwa uaminifu kazi ya Mungu, usiogope, piga kazi bila kuangalia maumivu. Asubuhi, mchana, jioni, piga kazi ya Mungu aliyekuita, mengine yote Mungu atafanya. Mimi naamini hivyo. Karibu sana wewe unayetamani kuja kuabudu na sisi Bonde la Faraja. Kanisa hili liko feri ya Kigamboni, ukivuka tu maji basi ukifika stendi unauliza tu kanisa la TAG Bonde la Faraja, unakuwa umefika. Karibu sana sana. Hapa tunamwabudu Mungu katika roho na kweli.
Pengine uko mwanafunzi ambaye bado hujapata mahali pa kufanya ibada, basi mahali hapa nafikiri ni mahali sahihi kabisa, na mchungaji Komba pia ni mchungaji sahihi kwako kukulea katika kipindi hiki chote ambacho unakuwa chuoni. Mchungaji Komba, kwa kumalizia, mafanikio tumeyaona, nini sasa malengo ulionayo katika miaka hii mingine unayoendelea katika utumishi huu?
Tuna malengo ya kununua uwanja huu, bado hatujaununua, unahitaji milioni zaidi ya 60. Mungu atatupa huu uwanja, lakini zaidi tunatamani kuboresha jengo hili liwe la kisasa, liwe jengo la kisasa kubwa la kisasa. Kwa hiyo tunamwamini Mungu kwa haya yote. Zaidi tunataka kuifikia Dar es Salaam hii na Tanzania, watu wamjue Mungu, tujenge makanisa mengi, tuwe na matawi zaidi ya hayo matano. Naamini kwa mwaka huu nitafungua matawi mengine mengi tu na kusomesha wachungaji, kufanya vijana ambao tunawachunga wenye wito waweze kuendelea kumtumikia Mungu wao. Haya ndiyo malengo tulionayo hapa kanisa la Bonde la Faraja.
Asante sana mtazamaji wa ACTV ambao umetufuatilia katika mahojiano haya ambayo yanafanyika katika viwanja vya kanisa hili la TAG Bonde la Faraja hapa Kigamboni katika jiji hili la Dar es Salaam. Hadi kufikia hapo hatuna la ziada, tukutakie utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea. Mimi ni Samuel Thomas kutoka hapa Kigamboni. Bye bye.